Amen.
Kwa sababu hajatambua kile wanachompangia.
Amen.
Wanenda siku kwa siku.
Amen.
Wanenda kila mwezi, wanenda.
Amen.
Hadi siku 30, 365.
Amen.
Mwaka mzima.
Amen.
Wanatafuta maisha ya nani? Ya Mordekai.
Amen.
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 Unajua wewe hauombi sana. Kuna watu hapa hata usiku hawaombi.
Amen.
Kuna watu hapa hawajua kuomba. Wanajua maombi wakati wanapata shida, wakati wanakuwa na magonjwa ndio wanaomba.
Amen.
Kile unachopitia ni vitukio vya mipango uliopangiwa.
Amen.
Sasa wao wamekupangia kalenda, wao wamekupangia siku, wamekupangia mwezi, wamekupangia mwaka na mali na vitukio. Na ukikuja unasema papa niombee, na umekuja kukuombea hivyo tu.
Amen.
Hauna imani, kwa sababu imani ingine inakuwa kwa tendo.
Amen.
Mtu anakuwa anaamini ya kwamba si tendo hospitali.
Amen.
Nikienda leo baba yangu akiniombea mimi nimepona.
Amen.
Ninaenda na 10,000.
Amen.
Ninaenda na 20,000.
Amen.
Ninaenda na 100.
Amen.
Leo magonjwa yangu inaisha. Ni imani.
Amen.
Inakupandisha viwango.
Amen.
Ninaenda kukombolewa leo, lakini kuna mtu ambaye na maana, ngoja utasikia kitu ninachokuambia.
Amen.
Baada ya hapa kuna sacrifice.
Amen.
Jambo la kwanza unachukiwa, si ndivyo? Ya pili unapangiwa.
Amen.
Wewe na wote unao. Ya tatu uchawi.
Amen.
Wanaenda kuconsult. Amen.
Amen.
Ukiingia hapo usiku kuomba, hauombi, unaona kwamba maombi unaombea mtu.
Amen.
Lakini maombi ni faida yako.
Amen.
Mimi ninaokuhubiri nimepitia haya.
Amen.
Kilichoniokoa ni maombi ya usiku.
Amen.
Siwezi kuacha maombi.
Amen.
Kwa sababu niko victim.
Amen.
Ambayo maombi iliniokoa.
Amen.
Kwa uchawi.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa nimepangiwa. Kwa hiyo siko mwokovu ama muhuduma ya kwamba nimejiita, ninajua gharama ya Mungu kwa maisha yangu.
Amen.
Nitakuwa kwa madhabahu.
Amen.
Nitafia madhabahu.
Amen.
Hadi maisha yangu yote.
Amen.
Kwa sababu Mungu alinyokota.
Amen.
Ijapo si Mungu leo singekuwa hapa.
Amen.
Kwa sababu ya maombi.
Amen.
Wanapokupangia kinachokoa ni maombi.
Amen.
Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Unijaze.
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 Na nguvu.
Na nguvu.
Za maombi.
Za maombi.
Amen.
Amen.
Unajua wakati walipoenda kutafuta uganga na uchawi ni kwa ajili gani? Waweka alama.
Amen.
Hawezi kwenda bure kwa mganga na mchawi kwa maisha yako bure. Inatakiwa wa kuweka alama.
Amen.
Elewana vizuri.
Amen.
Kwa sababu ni maombi inatakiwa nikuongeleshe. Hizi usifikirie kwamba ibada ya leo ni kama vile unakujaka yote.
Amen.
Usiongojee hivyo. Ni Roho Mtakatifu ananiongoza.
Amen.
Sikiliza. Mchawi yote anapoingia katika ulimwengu wa uchawi hakuna undugu.
Amen.
Hata mume, hata mke, hata mama, hata baba, hata ana huruma na wewe.
Amen.
Wakisha sema weka alama, wanaweka alama.
Amen.
Wanaweza kuweka ulevi, wanaweza kuweka usharati.
Amen.
Wanaweza kuweka wizi.
Amen.
Wanaweza kuweka umaskini.
Amen.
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 Wanaweza kuweka maisha ya aibu.
Amen.
Kabisa umevua huku mtu, lakini aibu.
Amen.
Chochote unachofanya ni aibu.
Amen.
Na vyenye amevua vizuri, na vyenye amesoma, Na vyenye ako mrembo, na vyenye ako na pesa, na vyenye ako, kwa sababu wameshaweka alama.
Amen.
Dhamana ya kile wiko haitaonekana, lakini alama wamekuwekea ndiyo inahesabika.
Amen.
Ndio kukataliwa. Lakini usiku wa leo kile walichokupangia akitakufikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma kwanza Isaya 7:7. Soma Isaya 7:7. Urudi tena mahali tulikuwa. Kitabu cha Isaya 7:7. Isaya 7:7. Ninataka Mungu akusaidie ujue dhamana ya maombi. Kanisa hii ni maombi.
Amen.
Sikiliza vile miandiko inavyosema. Hapa ni maombi, eh? Sikiliza. Hapa ni maombi. Baada ya kuweka alama kwa maisha yako, kile wanachoongojea ni kitukio cha alama ambayo umewekwa.
Amen.
Kama ni kifo, ni alama wameshaweka ya kifo, ni kumaanisha wameandika accident.
Amen.
Kama ni vifungo, wanaweka kwamba ni prison.
Amen.
Lakini sikilize vile miandiko inasema. Biblia inasema nini?
Bwana Mungu asema hivi.
Asema nini?
Neno hili
Neno hili alitasimama wala alitakuwa.
Amen. Amen.
Mtu mmoja inua mkono juu. Sema neno hiyo niliyopangiwa kwa maisha yangu haitatimilika, haitatimilika kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa kizazi changu, kwa maisha yangu, haitatimilika, Accident haitatimilika, Magonjwa haitatimilika, Kifo haitatimilika, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kataa,
Neno niliyopangiwa katika maisha haitatimilika, haitatimilika Kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa kizazi changu, kwa maisha yangu, haitatimilika. Accident haitatimilika. Magonjwa haitatimilika. Kifo haitatimilika. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, haitatimilika katika maisha yangu, haitatimilika, haitasimama. Neno lote walionena, mipango yao haitasimama katika maisha yangu, haitasimama kwa kizazi changu, haitasimama. Fire!
Be connected. Hii maombi si ya kuomba unakaa hivyo. Kama umekataa hiyo neno haitatimilika. Simama.
Amen.
Kataa.
Amen.
Kataa.
Amen.
Kataa.
Amen.
Kwa watoto wangu haitaingia, haitaonekana. Vile walisema kwamba hatutaendelea, watoto hawatasoma, ijapo mimi sikusoma, lakini watoto wangu watasoma.
Amen.
Kataa.
Amen.
Amen.
Sasa unaomba, mimi nakataa, mimi nakataa. Ule mtu aliyoingia kwa maisha yako alifanya hiyo kazi kila siku, kila mwezi, na mwaka mzima.
Amen. Amen. Amen.
Ndio unaishi alama yake.
Amen.
Sasa wewe unakataje? Mimi nakataa. Mimi nakataa. Amen.
Amen.
Si tulifanya maombi haya, tunararua na mashati.
Amen.
Hasira, kuchungu, kuwa na uchungu ya maisha ya marudio.
Amen.
Maisha na ya marudio ni mbaya.
Amen.
Unainua kiwango, unajipata tena baada ya mwaka umerudia tena kwa hiyo hali.
Amen.
Kisha unasema kwamba nimezoea. Hapana.
Amen.
Hapana.
Amen.
Hiyo alama si yako.
Amen.
Sijui kama ni kuna wa maombista hapa. Kama uko maombiste, inua mkono juu. Sema kabila yangu mimi ni maombiste.
Kabila yangu mimi ni maombiste.
Inua tena unasema madhabahu haya ni kabila ya waombiste.
Kabila ya waombiste.
Mwambie tena kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi ni muombaji.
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 Amen.
Amen.
Ninataka sasa usome 39. 9. Esther, rudi 9. Tuongee alama ya 4.
9 inasema, basi mfalme akiona vema na aiandike kwamba waangamizwe.
Angalia.
Huyo sasa Naamani ameenda sasa viwango vingine. Ameenda kwa mfalme. Hapa sasa ako kwa mfalme. Anaenda na maneno na jina ya Mordekai. Hapa ako mbele ya mfalme. Amen.
Amen.
Ameenda kutafuta nguvu kumuliko, kwa sababu alomuinua viwango alikuwa mfalme kwa ajili ya kuangamiza Mordekai. Si jambo ambalo ilikuja hivyo, ilikuwa ni mipango.
Amen.
Ameenda viwango vyote. Sasa ameenda kukutana na mfalme.
Amen.
Basi mfalme akiona vema na aiandike kwamba waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimama shughuli hiyo, wazieke katika hazina ya mfalme.
Okay. Ni kumaanisha kwamba anukufanyia mipango si yule ambayo atakushika, lakini kuna vyombo ambavyo watatumia.
Amen. Amen.
Kuna maagenti ambayo watatumia.
Amen.
Hapo ni unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri. Huyu ni mfalme. Ndiye alimuinua Naamani. Lakini anamwendea Naamani, anasahau kwamba ni mume wa mtoto wa Mordekai.
Amen. Amen.
Lakini anamwendea ili hakubali ampe nguvu, watafute vijana vya kuangamiza Mordekai.
Amen.
Amen.
Wakiangamiza Mordekai direct, Wayahudi wote wanaangamizwa.
Amen.
Lakini mipango iko juu ya Mordekai.
Amen.
Usijidharau.
Amen.
Unaweza kuwa Mordekai wa familia yako.
Amen.
Usijidharau.
Amen.
Unaweza kuwa Mordekai wa familia yako.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Kwa nini unipe me?
Amen.
Angalia, unaweza kuwa kwa hiyo hali watu wanakudharau. Sisi watumishi wa Mungu tunakudharau.
Amen.
Waombezi wanakudharau.
Amen.
Waimbaji wanakudharau.
Amen.
Watoaji wanakudharau.
Amen.
Wanasema sisi, mimi nisipohubiri, mimi nisipofanya, hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka.
Amen.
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 Ni sisi, mimi nisipofanya, hakuna jambo ambalo linaweza kufanya nini? Linaweza kutendeka.
Amen.
Acha nikuambie, hata Elijah alisema kwamba Mungu, nimebaki peke yangu, hakuna tena nabii mwingine. Lakini Mungu akamwambia kuna wengine bado.
Amen.
Wewe uko chombo ambacho Mungu amewekea ili vita ya kesho wewe usimame.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Wewe ni chombo ambacho Mungu ameweka ili vita ya kesho ukuwe mshindi.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo usijidharau. Wewe ni mhubiri wa kesho.
Amen.
Wewe ni mhuduma wa kesho.
Amen.
Wewe ni mwimbaji wa kesho.
Amen.
Wewe ni mwombezi wa kesho.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea. Amen.
Mordekai, hivi vitu vyote vinafanyika, Mordekai amelala.
Amen.
Mordekai anakula.
Amen.
Mordekai business inaenda sawa.
Amen.
Mordekai chewi inampa amani.
Amen.
Mordekai watoto wako na amani.
Amen.
Mordekai anabadilisha mavazi.
Amen.
Mordekai anabadilisha magari.
Amen.
Mordekai anaongorota usingizi.
Amen.
Lakini ajue ya kwamba amechukiwa.
Amen.
Ajue ya kwamba amepangiwa.
Amen.
Ajue ya kwamba kuna alama ya wachawi.
Amen.
Ajue ya kwamba kuna wakubwa ambaye wamekusanyika ili wampangie watu wanaokutana nao.
Amen.
Leo katika madhabahu haya, chombo chochote
Yes.
Kwa jina la Yesu.
wanachokupangia Kwa ajili ya kuharibu huduma yako, maombi yako, imani yako, business yako, leo kazi yake inaisha, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire. Fire. Fire.
Sikiliza, baada ya pale kuna watu, kwa sababu Samson walimfanyia, ukisoma kitabu ya Judge ni Mwamuzi 16:5, utasikia ya kwamba watu walikaa, Wafilistini walikaa wakamwambia Delila, enda tutakulipa.
Waamuzi
Kwa hiyo wanakupangia. Kuna mwanaume ulikutana naye, hakuna mahali alitembea na wewe.
Amen.
Na ulikuwa umeshaokoka, umeshachukua hatua ya kwamba ninaongoja Mungu atatenda.
Amen.
Ulipokutana naye akakuangusha.
Amen.
Amen.
Leo alikuacha umebaki na vidonda.
Amen.
Una regret.
Amen.
Nipe mee.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba tunapopangiwa ujue tena kuna vyombo ambavyo wanatumia ili kukupata.
Amen.
Amen.
Kunaweza kupatikana mtu, mimi nilianguka business yangu, pesa zangu zikaisha kwa kijana ambayo nilipokea, nina moyo wa kulea.
Amen. Amen.
Nimeanza kuitwa baba niko na miaka 17. Niko naitwa papa papa, nimeanza hiyo jina miaka 17 kwa sababu nilianza maisha ya pesa, kujinunulia vitu na kupea watu pesa hiyo umri.
Amen.
Sasa nikawa naitwa papa, nilikuwa natembea na watu wakubwa.
Amen.
Mimi ni miaka 17 natembea na watu wa 35.
Amen.
Hawezi kuniita kadogo, ni kafupi.
Amen.
Tena hiyo miaka nilikuwa naye kafupi.
Amen.
Mwili hivi. Lakini sikubali. Lakini nilipofika viwango kupokea ukijana, nikamlea hadi nikafika viwango kumupa hiyo pesa, kumwamini.
Amen.
Enda Tanzania, enda ukanunua vitu, mimi nimekaa ninatulia. Na alipoenda hadi leo, akachukua mali zangu akaenda nazo, akanunua mizigo, anaanza kufanya business Rumonge. Wale watu wa Burundi ndio wanajua. Akaanza kutoka Kabwe Tanzania anaenda Rumonge, manake Kigoma, anaenda hapo Burundi.
Amen.
Anaenda anafanya business. Mimi ninaongojea, lakini ilipofika mwisho akanunua mzigo, ikaenda na hiyo meli, hiyo boat ikameza maji, ikaingia.
Amen.
Ikazama.
Amen.
Amen.
Mimi ninaongoja mzigo, ninaongoja mzigo, hakuna mzigo. Ni kumaanisha si yule kijana, kuna mipango ilikuwa imefanya ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Ya kwamba kuna chombo ambacho watatumia.
Amen.
Utabeba pesa, utamwamini.
Amen.
Ndio mwanzo ya umaskini.
Amen.
Kuna watu tunaweza kuamini, lakini ni vyombo ambavyo shetani anatumia ili kuvunja moyo wako.
Amen.
Kuvunja imani yako.
Amen.
Kuvunja huduma yako.
Amen.
Delila hakukuwa viwango vya kuoleka na Samson.
Amen.
Samson inatakiwa aoleke na mtu anomtambua.
Amen.
Mtu anomheshimu.
Amen.
Mtu anomkubali.
Amen.
Anotambua kile kiko ndani mwake.
Amen.
Lakini vile ilivyokuwa sababu ya mipango, inatakiwa amuone, ampende, akili zake zikabaki hapo.
Amen.
Amen.
Huyu mimi ninakufa. Unakuja hapa, mnaenda kuvichochoro, vichochoro huko, vichochoro. Baada ya kukuumiza moyo ndio unaanza kumeza vidonge, kichwa inanyuma hapa.
Amen.
Naona kitu inanidunga kichwa hapa, inateremka kwa mpande huu.
Amen.
Inashuka kwa mguu.
Amen. Amen.
Si Mungu hapa.
Amen.
Inua mkono juu.
Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chombo chochote.
Chombo chochote.
Wanachotumia.
Wanachotumia.
Ili nianguke.
Ili nianguke.
Leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Out.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Number 5. Sacrifice. Hakuna mipango inaweza kufanyika ulimwengu wa roho ijapo hakuna sacrifice.
Amen.
Sacrifice yote ni kulingana kila ambacho unachofuata.
Amen.
Ukisoma kitu ninachokuambia utakubali.
Amen.
Samson inatakiwa Delila apewa pesa.
Amen.
Mordekai inatakiwa watoe pesa.
Amen.
Hata Yesu Kristo. Hata Yesu Kristo.
Amen.
Inatakiwa pesa.
Amen.
Sasa ingie viwango vya Paulo. Watu zaidi ya 40 wamejifungia. Hapo ukisoma Matendo ya Mitume 23 12. Si ndivyo? 11, 12 hapo. Inatakiwa hawa watu wakusanyike waseme kwamba hatutakula, hatutakunywa hadi. Ni kumaanisha kwamba kuna watu wanakupangia.
Amen.
Wakati business yako inaenda sawa, wao wafurahia.
Amen.
Acha nikwambie, usione wote wanaokusogelea wakati unapobarikiwa wanakufurahia ya kwamba wote wana moyo safi.
Amen.
Haya yote hapana.
Amen.
Kuna wale wanasema maana yake yeye ni nani?
Amen.
Anakuja kwa ajili ya kupokea. Leo kuna vitu nitakupea.
Amen.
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 Ambia jirani wako tunaomba.
Tunaomba.
Leo hatukuje kucheza.
Leo hatukuje kucheza.
Tumekuja maombi.
Tumekuja maombi.
Usipoomba mimi ninakutoa nje.
Usipoomba mimi nakutoa nje.
Si wewe, mimi.
Amen.
Hata wewe usipoomba ninakufukuza.
Amen.
Okay.
Matendo ya Mitume 23:12 nasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba
Wakajifunga watu. Paulo ajui. Paulo ajui. Mpendo, sijui kama unanisikia.
Amen.
Sijui kama unanisikia.
Amen.
Kuna siku wachawi wa familia yenu walikaa, waliongea, walitoa sadaka, walinena.
Amen. Amen. Amen.
Leo unapitia kile walichopanga.
Amen.
Sasa si kitu ya mchezo.
Amen.
Ya kwamba unaweza kutoka hivyo, ya kwamba nimeomba sana. Kuna maombi wameomba. Sasa sikiliza hawa watu.
Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa hata wamue Paulo.
Hata wamuue
Paulo.
Amen.
Endelea.
13. Nao hao walioapiana hivyo walipatana zaidi ya watu 40.
Zaidi ya watu 40 kwa ajili ya Paulo, kwa sababu ya wokovu.
Amen.
Oh, wokovu yako imeleta vita kanisani.
Amen. Amen.
Wokovu yako imeleta vita kwa familia yenu.
Amen.
Wokovu yako imeleta vita kwa wajirani.
Amen.
Wokovu yako imeleta vita kazini.
Amen.
Lakini siku ya leo, kwa uwezo na mamlaka nimekufa, ninakupresent kwa madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ni mshindi.
Amen.
Hawatakuweza.
Amen.
Walioinuka kinyume na maisha yako.
Amen. Amen.
Inua mpanga. Kata.
Kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kuna maombi watu wanaomba, wamekula wameshiba.
Amen.
Au watu wamesema kwamba hatutatoka kwa hii chumba tumejifungia hadi tunaposikia kwamba Dudu amekufa ndio tunatoka. Asipokufa hatuendi.
Amen.
Hatutakula, hatutakunywa tunaposikia kwamba Rosemary amekufa.
Amen.
Wanasema ndoa yako itakosa amani, wewe hautaendelea, wewe hautazaa.
Amen.
Wanasema hautazaa.
Amen.
Roho unasema ile huduma utaona haitaendelea.
Amen.
Kuna watu wamekusanyika.
Amen.
Kuna watu wamekaa usiku na mchana.
Amen. Amen.
Wanataja jina lako.
Amen.
Wanataja jina lako.
Amen.
Wanataja jina lako.
Amen.
Na wewe pia siku ya leo unaharibu kazi yako.
Amen.
Hiyo ni vitu tano nimekupa.
Amen.
Ni kumaanisha ya tano ni sacrifice.
Amen.
Sacrifice inahesabika ulimwengu wa roho.
Amen.
Maombi kama haya inatakiwa uyafanye na tendo la shukrani.
Amen.
Ya kwamba nimepigwa vita vyangu, nimetoka mshindi.
Amen.
Unaamini ya kwamba maombi yangu Mungu ametenda.
Amen.
Ile sacrifice yao walitoa unaipunguza na tendo la shukrani.
Amen. Amen.
Kwa sababu umetimiza neno la Mungu.
Amen.
Nipe mema.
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 Amen.
Kuna sacrifice inaongea.
Amen.
Iko kumadhabahu.
Amen.
Wanaweza kuwa wametoa kondoo, wanaweza kuwa wametoa mbuzi, wanaweza kuwa wametoa kuku, wanaweza kuwa wametoa mtu.
Amen. Amen. Amen.
Ili wewe uhangaike.
Amen.
Ili wewe ulielie.
Amen.
Ili ukataliwe.
Amen.
Ili ugonjeke.
Amen.
Umezaa watoto wamesoma, umetumia pesa.
Amen.
Au watoto watanisaidia.
Amen.
Lakini watoto wote ni vilewa.
Amen.
Kuna mama ninaombea, nimesikia uchungu sana ya kwamba amezaa watoto watatu, watoto wote wamesoma, msichana mmoja hayuko kwa ndoa, amefukuzwa. Kijana wote wamesoma, mwingine anafanya kazi, huyu ni kilewa ambaye anafanya kazi ya serikali, lakini ulevi unamfanya saa zingine haende kazi. Hivi tunaongea, alikuwa amekunywa pombe amepotea, tukaomba na mama na akarudi.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuwa katikati yetu, wewe ni mzazi, inatakiwa ujue mipango yote wanaopanga ya mapito ya watoto wako.
Amen.
Ujue gisi ya kutolea watoto wako.
Amen.
Hiyo ninakwambia.
Amen.
Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Madhabahu yote.
Madhabahu yote.
Iliyoinuliwa.
Iliyoinuliwa.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Inaanguka.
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 Kwa jina Yesu.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Nitakwambia siri ya maombi haya. Ole, ole wa wale ambaye hawakufanya maombi.
Amen.
Ole. Lakini wale wako na uchungu, Mungu wangu amenihakikishia kuna jambo ambayo Mungu anatenda.
Amen. Amen.
Mungu wangu amenihakikisha alionizungumzia kwa ndoto, amenihakikishia ya kwamba kuna watu wanafunguliwa.
Amen.
Kuna vitu vinafunguliwa.
Amen.
Kuna vitu vinaachiliwa.
Amen.
Kuna maisha inaachiliwa.
Amen.
Kuna maisha wanafufua.
Amen.
Yote waliokalia wanaachilia.
Amen. Amen.
Wanaachilia.
Kwa jina Yesu.
Wanaachilia.
Kwa jina Yesu.
Kuna kazi ya watu inaachilia.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kuna huduma ya watu inaachiliwa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kuna uzao wa watu inaachilia.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kuna business ya watu inaachiliwa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kuna ndoa ya watu inaachiliwa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Inaachiliwa.
Kwa jina Yesu.
Inaachiliwa.
Kwa jina Yesu.
Inaachiliwa.
Kwa jina Yesu.
Amen.
Haya maombi.
Amen.
Ninakuambia unashuhudia ukubwa wa Mungu.
Amen.
Haya maombi.
Amen.
Huye Mungu alionihakikishia.
Amen.
Amekuja kunituma kwa madhabahu.
Amen.
Chochote ninachopresenta kwa Mungu usiku wa leo kinatendeka kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Amani uliokosa miaka panda miaka shuka, siku ya leo inarejeshwa.
Amen. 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 Amen.
Inarejeshwa.
Amen.
Inarejeshwa.
Amen.
Inarejeshwa.
Amen.
Inarejeshwa.
Amen.
Inarejeshwa.
Amen.
Amen.
Sikiliza. Kila mtu akuna nyota, amezaliwa na nyota yake.
Amen.
Amen.
Kila mtu amezaliwa na destiny yake.
Amen.
Lakini kilichopanga ulimwengu wa roho katika vizazi vyetu, kinachoanza kufanya kazi kinakuja kufunga destiny yako.
Amen. Amen.
Kinakuja kufunga nyota yako.
Amen.
Alama kani wanaweka, wanafifia, wanaweka black, giza. Wanaweka giza.
Amen.
Unajua kala ulimwengu wa roho inahesabika.
Amen.
Sana. Kala rangi inahesabika.
Amen.
Giza ina black.
Amen.
Amen.
Inahesabika, wanaitumia sana.
Amen.
Red wanaitumia.
Amen.
Acha nitabirie mtu.
Amen.
Giza yote waliweka kwa maisha yako.
Yes.
Giza yote, vifungo vyote waliweka kwa maisha yako. Kuanzia leo, nuru ya Bwana ikuangazie.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Ikuangazie.
Kwa jina Yesu.
Giza yoyote ninaondoa.
Jina Yesu.
Ninaondoa.
Kwa jina la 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna watu wanafanya kazi sana.
Amen.
Lakini ukiona matokeo yao ni giza.
Amen.
Ngoja tunaomba. Ini vitu tano nimekupa. Ndio kwa maana unaona Mungu ametuongoza hivyo. Utaweze kuongoja leo atuimbe au imbe. Leo tumekuja kuomba.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usipoomba wewe ni mchao, unajiroga mwenyewe.
Amen.
Ama umekuja kuroga watu.
Amen.
Ama wewe ni chombo ambacho wanachotumia.
Amen.
Ili ukuje kufunga watu hapa.
Amen.
Lakini leo unashikikwa kwa waya ya Mungu.
Amen.
Stima ya Bwana inakugusa.
Amen. Amen.
Kama uko hapa mchao, kazi yako imeisha.
Amen.
Kazi yako nimeifunga.
Hallelujah.
Kazi yako imeisha.
Hallelujah.
Kazi yako imefungwa.
Amen.
Hautatumika tena.
Amen.
Hautatawala tena.
Amen.
Yesu.
Kile ulichopanga ya kubomoa, hautabomoa.
Amen. Amen.
Yes.
Kile ulichopanga ya kwamba unaharibu, hautaharibu tena.
Kwa jina Yesu.
Hautaharibu tena.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Hautaharibu tena. Inua mkono juu. Sema chochote.
Chochote.
Alichopanga.
Alichopanga.
Kuharibu.
Haribu.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Hawataweza.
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 Ndoa yangu.
Ndoa yangu.
Hawataweza.
Hawataweza.
Kazi yangu.
Kazi yangu.
Hawataweza.
Hawataweza.
Huduma yangu.
Huduma yangu.
Hawataweza.
Hawataweza.
Amen.
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Sikiliza sasa. Jinsi kani ya kuomba ili kuharibu wanaokupangia.
Amen.
Hiyo nimekupa mipango tano tunaopangiwa kwa ajili ya watu wezi. Jinsi kani ya kuomba. Kila mtu, kila chombo katika Biblia, Mungu alimpa direction ya maombi.
Amen.
Kulingana mipango ya maisha yake.
Amen.
Paulo na Sila walipokuwa wamepangiwa wakashikwa, hawakuomba, waliabudu na kusifu.
Amen.
Malango ya gerezani ikafunguliwa.
Amen. Amen.
Lakini we umepangiwa maombi usiku wa leo.
Amen.
Si maabudu na sifa.
Amen.
Na maombi ya mafungo ndio yanatufungua.
Amen.
Ndio yanaharibu.
Amen.
Wao wamekula, wameshiba.
Amen.
Sisi tunajinyima.
Amen.
Ili Mungu atupe nguvu.
Amen.
Amen.
Kijana Daniel aliposema kwamba mfalme, pea vijana wakula wakunywe, lakini sisi tunakula tu sukuma wiki na maji tu kwa siku 10. Ilikuwa ni mafungo. Mwisho ya yote afya. Lakini mimi ninakwambia afya ya roho.
Amen.
Afya ya roho.
Amen.
Waliokuwa wanaingia kwa maisha yako.
Amen.
Kupitia mafungu ya leo.
Amen.
Umekuwa na nguvu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wanakula ili mili ikuwe na afya.
Amen.
Sisi tunakataa kula ili mtu wa ndani akuwe na afya.
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo unatumia nguvu ya mtu wa ndani.
Amen. Amen.
Gisikani ya kuomba ili kutoka katika mipango yao. Wamesha kupangia, wamesha kunenea, kuna mali wamesha kupangia, kuna vitukio na kuna vyombo.
Amen.
Acha nikwambie, kuna warafiki wengine tunaokutana nao kwa maisha yetu wametupangia.
Amen.
Ili wakuje kuharibu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu kingine nilikuwa nataka niongee, nimeacha.
Amen.
Nimeacha. Jambo la kwanza, tunapoomba ili kutoka katika vifungo, inatakiwa unapoomba uombe bila kutambua kwamba umepangiwa.
Amen.
Aha, kuna watu unaomba tu haujui kwamba kuna watu wamekupangia ili ujipate kwa hiyo hali, ujipate kwa hiyo aibu inaurudi, haujui.
Amen.
Kwa hiyo magonjwa unaomba tu, haujajua kwamba kuna mipango iliyopangwa ili ujipate kwa hiyo hali.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hiyo nitazidi kuendelea. B, kuna kuomba. Unapoomba wakati unatambua mipango yao.
Amen.
Amen.
Unajua Mordekai waliingia maombi ya siku 3 na wakati alipojua.
Amen. Amen.
Wakati alijua ya kwamba hapa nimepangiwa.
Amen.
Kwa hiyo acha tu tuingie katika maombi. Na wakafunga, wakaomba. Jambo la kwanza akararua mavazi yake.
Amen.
Kwa hiyo maombi unayoomba ya utambuzi, ya kujua kwamba hii hali haiko sawa.
Amen.
Hii hali
Amen.
Amen.
haiko sawa. Hii aibu sione sawa.
Amen.
Hii vitukio sione sawa. Haya magonjwa sione sawa.
Amen. Amen.
Hiyo ugomvi sione sawa.
Amen.
Haya maneno sione sawa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba Mungu akusaidie uwatambue.
Amen. Amen.
Leo unawatambua.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako, leo ninawatambua.
Leo ninawatambua.
Amen.
Mwambie tena, leo ninawatambua.
Leo ninawatambua.
Leo ninawatambua.
Mwambie tena, leo ninawatambua.
Leo ninawatambua.
Leo ninawatambua.
Sikilize nikuambie.
Amen.
Kuna watu katikati yetu ambaye Mungu anawaongelesha, Mungu anawaonesha, lakini hawatambui.
Amen.
Kitu ambacho hawezi kupuuza sana kwa maisha yako, ndoto yako.
Amen.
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 Ndoto yako.
Amen.
Amen.
Leo utatambua.
Amen.
Ambia jirani wako, ninawatambua.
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 Kwa hiyo Mungu anaweza kukuongelesha kupitia ndoto ili uwatambue.
Amen.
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 Na unapowatambua inatakiwa uombe.
Amen.
Amen.
Ndoto yoyote inayojirudisha, unaona inarudi, unaona inarudi, ile ile inaweza kuwa kwa hiyo njia, inakuwa kwa hiyo njia, lakini unaona inafanana.
Amen.
Jua kwamba Mungu anakuongelesha.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen.
Ndoto inasema hivi, uko kwa ndoto lakini unaona unafukuzwa.
Unafukuzwa na mbwa, nguruwe, watu na mipanga, waliokufa wanakufukuza. Ni hatari kubwa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba haukufika viwango vya kufukuzwa injapo haujapangiwa.
Amen.
Kwa hiyo uko kwa hatari.
Amen.
Kwa sababu wao wamejipanga. Kuna watu kama hao katikati yetu.
Amen. Amen.
Wako hapa.
Amen.
Unaota watu wanakuwa na mipanga, wanakuwa na mkiki, wanakuwa na silaha, wanakuwa na miti, wanakuwa na mawe, wanakuwa wengine unaona kwamba wana vichwa.
Amen.
Wanakufuata, unakimbia, lakini mahali unakimbia wanakuona.
Amen.
Unataka ujifiche, wanakuona.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba hauna na maisha ya maombi.
Amen.
Kinachobaki watimize kazi yao.
Amen. Amen.
Utanielewa vizuri.
Amen.
Msomi atusomee Yeremia 11:18. Hiyo sasa ni maombi. Hiyo sasa ni maombi.
Amen.
Yeremia 11:18.
Kitabu cha Yeremia 11:18 inasema, tena Bwana akanijulisha habari.
Unasikia? Inatakiwa Mungu akusungumuzie. Usipuuze ndoto. Kuna watu unaweza kuwaota mara kadhaa wako utupu.
Amen.
Wako utupu. Ukiona hiyo alama, ndivyo vyombo ambavyo shetani anatumia ili kuangamiza huduma yako.
Amen.
Ili kuangamiza maisha yako.
Amen.
Ukiona mtu utupu, ni msharati ama ni mchawi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu amekuongelesha ili utambue ni nani unaokuwa karibu na yeye.
Amen.
Kwa hiyo kebange kwa yule uko naye, ni mke ni mume.
Amen.
Ni watoto umezaa.
Amen.
Ni wazazi unao.
Amen.
Kuwa mekima sana.
Amen.
Usicheze na kile Mungu ameweka ndani mwako.
Amen.
Watoto, wazazi, mke na mume, mali, chewi, vyote vinabaki hapa.
Amen.
Mbinguni unaenda na kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa ujue kuongea kwa Mungu.
Amen.
Mungu anakujulisha, enda.
Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua, ndipo uliponionyesha matendo yao.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono juu. Inua mkono juu. Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo.
Leo.
Umenizungumzia.
Umenizungumzia.
Matendo yao.
Matendo yao.
Tabia yao.
Tabia yao.
Ninaharibu.
Ninaharibu.
Njia yoyote.
Njia yoyote.
Wanaotumia.
Wanaotumia.
Kwa maisha yao.
Kwa maisha yao.
Umenijulisha.
Umenijulisha.
Ninaharibu.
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 Kwa jina la Yesu.
Ndoto yote.
Ndoto yote.
Ndoto yote.
Ndoto yote.
Wanaonifuata.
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 Wananiangamiza.
Wananiangamiza.
Ili waibe.
Ili waibe.
Ili waue.
Ili waue.
Ili wabadilishe.
Ili wabadilishe.
Ili ulionipa.
Ili unipe.
Leo.
Leo.
Ninaharibu.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Haribu.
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 Kwa jina la Yesu.
Omba,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaharibu. Ninaharibu kazi zao. Ninaharibu chochote walifanya kwa maisha yangu. Ninaharibu. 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 Ninaharibu kazi zao, mipango yao, njama zao. Ninaharibu. Ninaharibu maneno yao. Ninaharibu. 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 Ninaharibu vikao vyao. Ninaharibu. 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 Ninaharibu kazi zao. Ninaharibu. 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 Ninaharibu kila kazi waliofanya kwa maisha yangu. Ninaharibu. Wamepanga, ninaharibu mipango yao, mipango yao. Ninaharibu kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Kuna watu na magonjwa hapa kwa Sababu ulikula chakula usiku.
Amen.
Ndio kwa maana huku na pressure yako haishi.
Amen.
Kisha unaita ni magonjwa yangu. Kuna watu hapa na magonjwa ingine ambayo hauna kitumaini tena. Lakini ni kupitia chakula ulichokula usiku.
Amen.
Mungu alioniita.
Amen.
Alionipa mjumbe.
Amen.
Hiyo magonjwa iliyokuwa kwa njia ya usiku.
Amen. Amen. Amen.
Kwa njia ya usiku.
Amen.
Leo.
Amen.
Chombo chochote walichotumia kwa maisha yako.
Kwa jina Kwa jina Kwa jina Yesu.
Leo.
Kwa jina Yesu.
Leo.
Kwa jina Yesu.
Ninaharibu.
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 Kwa jina Yesu.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kama uko na magonjwa complicated, leo unatoka na
Amen.
Amen.
Kama uko na maumivu yote, leo unapokea.
Amen. Amen.
Chochote walichoachia kwa maisha yako kupitia mipango, leo kazi yao, mipango yao
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
ninasambaratisha,
Kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Sambaratisha,
Kwa jina Yesu.
Ninasambaratisha.
Kwa jina Yesu.
Ninasambaratisha.
Kwa jina Yesu.
Ninasambaratisha.
Ninasambaratisha kazi zao, magonjwa yao, ninasambaratisha, ninasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha kazi zao, magonjwa yao, lengo lao, kila kusudi lao, ninasambaratisha kwa jina la Yesu.
Chochote walifanya juu ya mwili wangu, ninasambaratisha walichofanya kwa watoto wangu.
Ninasambaratisha,
Holy Ghost.
Fire.
19 inasemaje?
19 inasema, lakini mimi nalikuwa kama mwana kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, Na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie.
Hey. Wakisema nini? Angalia, wanaanza na mti. Kwa hiyo matunda haiwezi kuzaa.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema leo.
Leo yoyote aliyepanga mipango juu ya baba yangu, juu ya madhabahu leo, kazi yake inaisha, inaisha, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu.
Yoyote aliyopanga mipango juu ya baba yangu, juu ya madhabahu leo, kazi yake inaisha, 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 kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanatafuta kichwa.
Amen.
Wewe unaweza kuwa kichwa ya familia.
Amen.
Wanatafuta tu wa kumaliza wewe.
Amen.
Unaweza kuwa kichwa ya huduma hii.
Amen.
Wanatafuta wa kumaliza.
Amen.
Lakini Mungu aliyokubali kunipe maombi haya, hautakufa kamwe.
Amen. Amen. Amen.
Hautakufa kamwe.
Amen.
Utamtumikia Bwana.
Amen.
Utamtumikia Jehova.
Amen.
Na neema aliyokupa.
Amen.
Na huduma aliyokupa.
Amen.
Hautakufa.
Amen. Amen.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Silaha yote iliyoinuliwa kinyume na maisha yangu iwarejee.
Silaha yote iliyoinuliwa kinyume na maisha yangu Iwarejee.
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 Kwa jina Yesu.
Iwarejee.
Kwa jina Yesu.
Iwarejee.
Kwa jina Yesu.
Iwarejee.
Kwa jina Yesu.
Iwarejee.
Kwa jina Yesu. Amen.
Tunapoomba hata wale wanaotufuata kwa mtandao, Mungu wangu awapiganie.
Amen. Amen. Amen.
Awapiganie.
Amen.
Hata wanaonifuata kwa mbali.
Amen. Amen.
Mungu wangu awapiganie.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
20 nasemaje?
20 nasema, lakini e Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu.
Simama tu. Sisi hatuko kwa ajili ya kurejesha kisasi.
Amen.
Ambia jirani wako tumekuja kuomba.
Tumekuja kuomba.
Ndio tunaanza maombi.
Ndio tunaanza maombi.
Hatujafika saa 6.
Hatujafika saa Leo ni
Leo ni maombi.
Leo ni maombi.
Aha.
Amen.
Mwambie babangu ni mwombezi.
Babangu ni mwombezi.
Wewe uchoka tu, mimi sichoke.
Wewe choka, mimi sichoki.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako sisi Atulipishe kisasi.
Hatulipishi kisasi.
Lakini Mungu wa madhabahu haya, Mungu wa madhabahu haya alipishe kisasi.
Lakini Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu alipishe kisasi.
Alipishe kisasi.
Alipishe kisasi.
Wote wanaonena mabaya juu ya maisha yako, wote wanaonipangia mabaya juu ya maisha yao, wote wanaoniangamiza, Mungu wangu awalipishe kisasi chao kwa jina la Yesu.
Yeyote wanaonena mabaya juu ya maisha wote wanaonipangia mabaya juu ya maisha wote wanaoniangamiza, Mungu wangu awalipishe kisasi chao kwa jina la Yesu.
Anza kuomba, omba, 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 omba.
Wote
Wote wanaonipangia mabaya, wote wanaonipangia mabaya, Mungu wa madhabahu haya awaone.
Mungu apambane nao, Mungu apambane nao, Mungu apambane nao. Omba.
Mungu wa madhabahu haya alipishe kisasi, alipishe kisasi wote wanaonitakia mabaya, wanaonipangia mabaya, wote ambao wananichimbia mashimo, Mungu wa madhabahu haya, Mungu wa madhabahu haya alipishe kisasi, alipishe kisasi yoyote, yoyote
Kutana nao. Kutana nao Yesu. Kutana nao Yesu. Wote kinyume na madhabahu Kutana nao Yesu. Kutana nao Bwana. Kutana nao Yesu. Kutana nao Yesu. Bwana, walipishe, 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 walipishe Yesu,
Wanaokupangia, wanaokunenea, wanaokulani, Mungu apambane nao, Mungu
anayenikimbilia kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, Mungu wa madhabahu,
wanaotunena,
apambane nao, Mungu
Mungu wa madhabahu
wanaotunena, Mungu kutana
apambane nao, Mungu
apambane nao,
nao, pambana
apambane nao, Mungu
apambane nao,
nao,
apambane nao.
apambane nao.
pambana nao, pambana nao.
Holy Ghost.
Fire!
Ninaishi kuomba haya maombi, ninaishi kuomba kwa sababu mtoto wangu aliochukua maisha yangu, mtoto wangu akachukua nguo yangu ya ndani akaipeleka kwa uchawi.
Amen. Amen.
Lengo lake mimi nikufe, lengo lake nikufe, lakini maombi niliyoomba usiku, yeye mwenyewe hakuweza kupeleka maisha yangu, yeye mwenyewe akajitolea.
Amen. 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 Amen.
Yoyote anokutakia kufa, Mungu wa Pastor Dodo apambana na yeye, apambana na yeye, apambana na yeye, apambana na yeye.
Amen. Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Anza kuomba, pika makofi na
Bwana,
Wote anayetakia mabaya, wote
anza kuomba, pika makofi na
nao Yesu,
anayetakia mabaya,
ukataa.
pambana nao
Mungu wa Baba Dodo,
Wote
Yesu,
Mungu wa madhabahu haya, apambane nao, apambane nao, apambane nao, apambane nao.
wataokupangia, kataa, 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 here, here, here,
Ninakataa, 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 ninakataa kazi zao, ninakataa mipango yao, ninakataa, ninakataa
Mipango zao ninakataa,
here, here,
vikao vyao, ninakataa
ninakataa, ninakataa,
here, kataa,
njama zao, ninakataa,
ninakataa, ninakataa,
kataa, kataa,
ninakataa mitego yao,
ninakataa, ninakataa,
kataa, kataa,
ninakataa, ninakataa
ninakataa magonjwa yao,
kataa, kataa,
mishale yao, ninakataa,
ninakataa mishale zao,
kataa,
ninakataa,
ninakataa,
kataa,
ninakataa,
ninakataa,
kwa jina la Yesu,
ninakataa
ninakataa,
kataa,
kazi zao,
ninakataa leo,
kataa,
ninazikataa,
ninakataa vitu
kataa,
ninakataa
vyote,
kataa, haribu, haribu, haribu,
maneno yao, ninakataa, ninakataa, ninakataa
ninakataa, ninaharibu,
haribu, haribu,
kila maneno yao, ninakataa,
ninaharibu,
haribu, haribu, kataa, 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 kwa jina la Yesu.
ninakataa sadaka zao, ninakataa, ninakataa sacrifice zote wametoa, ninakataa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Fire.
22 inasemaje? Chukua nafasi yako, ambie jirani wako tunaomba.
Tunaomba.
22 inasema, kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaadhibu watu hawa, vijana watakufa kwa upanga,
22 Asema nini?
Amen.
wana wao na binti zao watakufa kwa njaa.
Amen.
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 Ni kumaanisha mkambi yao, wakati wewe unafunga njaa au kuli, unakesha katika magoti, wao watakosa chakula.
Amen.
Wanaotafuta kunyonya damu ya watu hawatanyonya kwa maombi yako.
Amen. Amen.
Wanaotaka kuua watu katika familia yako hawataua mwaka huu.
Amen. Kwa jina Yesu.
Inua mkono juu, sema chochote walichopanga kwa familia yangu mwaka huu hakitatimilika, hakitatimilika.
Chochote walichopanga kwa familia yangu mwaka huu hakitatimilika, hakitatimilika.
Wachawi wote wanaotaka kunyonya damu mwaka huu familia yetu hawatafaulu, hawatafaulu, hawatafaulu kwa jina la Yesu, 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 Holy Ghost
Wachawi wote wanaotaka kunyonya damu mwaka huu kwa familia yetu hawatafaulu, hawatafaulu. Kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Fire. Amen.
Nipe fire, kambi yao ichomeke.
Fire. Fire. Fire.
Holy Ghost Nipe fire, mkubwa wao anguke.
Fire.
Holy Ghost Nipe fire, watoto wao wachomeke.
Fire.
Holy Ghost Holy Ghost, Holy Ghost Nipe fire, kamba yote waliokuungia ikatike.
Fire. Fire.
Holy Ghost Vifukio vyote waliokupangia viwarejee.
Fire.
Holy Ghost Holy Ghost, Holy Ghost
Fire. Fire. Fire.
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Ambia jirani wako, tunaomba leo. Mungu aliokoa baba yangu ananiokoa na mimi Kwa hali ya uchawi wote, kwa hali ya uganga yote, Mungu aliyemwokoa ananiokoa leo.
Ananiokoa na mimi. Kwa hali ya uchawi Kwa hali ya uganga wote. Mungu aliyemwokoa Ananiokoa leo kwa jina la Yesu.
Ya.
Amen.
Ya pili, wakati unapoota unakimbia, hapa ukimbizwi, lakini unakimbia, unakimbia lakini haufiki.
Amen.
Kuna mahali unakimbilia, unajiona awendi, uko pale pale. Amen.
Amen.
Ndoto si kitu kucheza nayo. Ni kumaanisha kwamba umeshafungwa, hawezi kuendelea.
Amen.
Jo, wale watu unaona leo business iko sawa, ikianguka imeanguka zero.
Amen.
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 Ndio wale watu unaona leo wanacheka na kesho, ndio wale watu unaona leo uso wake ni mzuri, kesho amekonda.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba unang'ang'ana na maisha.
Amen.
Mungu alioniokoa na akanihakikishia kwamba hautang'ang'ana na maisha.
Amen.
Au ng'ang'ana na huduma.
Amen.
Ubiri ukweli.
Amen.
Simama kwa ukweli.
Amen.
Ogopa Mungu.
Amen.
Usitafute watu, lakini watu watakutafuta.
Amen. Amen.
Wakati yako inapofika.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako ninatafutwa.
Ninatafutwa.
Mwambie tena ninatafutwa.
Ninatafutwa.
Mwambie tena ninatafutwa.
Ninatafutwa.
Aliyobeba baraka yangu ninamkosesha amani.
Aliyebeba baraka Namkosesha amani.
Aliyobeba unabii wangu ninamkosesha amani.
Aliyobeba unabii wangu. Namkosesha amani.
Aliyobeba unabii wangu ninamkosesha amani.
Aliyobeba unabii wangu. Namkosesha amani.
Ninamkosesha amani.
Namkosesha amani.
By fire.
By fire.
By fire.
By fire.
By fire.
By fire.
Popote.
Popote.
Wamekaa.
Wamekaa.
Wanifuate.
Wanifuate.
Wanitafute.
Wanitafute.
Wanapotaja jina langu.
Wanapotaja jina langu.
Wanipende.
Wanipende.
Wanitafute.
Kwa jina Yesu.
Waniamini.
Kwa jina Yesu.
Wanifuate.
Kwa jina Yesu. Amen.
Business yako leo ninaipresent kwa madhabahu.
Amen.
Watasema umeshika dawa.
Amen.
Mimi walisema nimeshika dawa.
Amen.
Na ule alinitangazia na alikuwa mshirika wangu.
Amen.
Wanja.
Amen.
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 Alisema nimeshika dawa.
Amen.
Niko na uchawi.
Amen.
Sikukuwa nauza kwa duka, nilikuwa nauza kwa store.
Amen.
Watu wanakuja wanajaa.
Amen.
Baada ya pale nawaambia mjipikie chakula mkule.
Amen.
Wamekaa.
Amen.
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 Nilikuwa nauza mtumba 60,000 70 per day.
Amen.
Si kwa duka, kwa store nimekaa.
Amen.
Nikiingize mtumba bele 50 kwa mwezi moja nimesharudisha pesa yangu na faida, lakini vitu bado.
Amen.
Amen.